Waadhamu, mashehe zangu wa mikoa mitatu mliohudhuria katika hadhara hii tukufu, ambao ilikuwa maulidi ya kuwakaribisha wageni kutoka mikoa mbalimbali katika masjidi hii ya Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Kwa hiyo tumefika hapa, masjidi hii ipo chini ya Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kaboto. Basi kwa fursa hii niliyopewa, naomba niwatambulishe viongozi ambao tumehudhuria katika hadhara hii kwa usiku wa leo. Nianze kuwatambulisha viongozi kutoka mkoa wa Singida, wilaya ya Ikungi, wakiongozwa na shehe wetu, mzee wetu, katibu tawala wa mkoa Musama, Alhaji Chima. Naomba wote simama kwanza, nianze tu na msafara wako, waanze kusimama. Wasimama wote kwa pamoja ili wajitambulishe, wakiongozwa na shehe wa kata wa Ikungi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Salim Ngaa, shekhe wa kata Ikungi na imamu wa msikiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Haji Maungu Salimu, mpambanaji kutoka Ikungi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Ustadhi Msomi Hamza, ni mmoja wa walimu wa dini katika wilaya ya Ikungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ndugu zangu, msafara huu wote ni kutoka mkoa wa Singida ukiongozwa na shehe wetu wa mkoa wa Singida, Sheikh Isa Nasor Isa. Sasa niondoke Singida, naomba nichukue fursa hii niwatambulishe viongozi kutoka wilaya ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Tabora, nenda Katavi.
Hapana, tunaanza na Shinyanga. Naomba Balilusa usimame ili utambulishe msafara wako uliokuwa nao. Balilusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa nimeombwa inabidi nifanye hivyo, lakini kwa watu wa Shinyanga kuwatambulisha katika hadhara hii, labda kwa faida ya wageni walitoka Singida na maeneo mengine, inshallah. Mimi hapa naitwa Sheikh Balilusa Hamisi, Imam Masjid Mufti Simba Shinyanga. Ninaye Sheikh Alfani Ibn Ali kutoka Shinyanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Khalfan bin Ali kutoka Istiqama Shinyanga.
Tunaye Sheikh Zaidi Tamwe Sky Master mwenye shughuli hiyo. Kwa hiyo kwa Shinyanga mpaka leo hii kwa muda huu tuko watatu, lakini kesho wataongezeka wengine inshallah.
Shukrani sana. Naam, sasa niende mkoa wa Tabora. Naomba nimtambulishe shehe wa wilaya ya Tabora mjini, lakini msafara huu ukiongozwa na shehe wa mkoa wa Tabora, Shehe Maputo, Shehe Ibrahim Maputo. Naomba shehe usimame basi ujitambulishe, shehe wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Maulana Rashid.
Tambulishe mjumbe wa halmashauri ya mkoa wa Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hassan Kambi, ni mjumbe wa halmashauri ya mkoa.
Naam, naomba nirudi tena nimtambulishe mzee wetu, mlezi wetu Sheikh Chima.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru wana Mwanza kwa mapokezi yenu, lakini tumshukuru Allah kwa hili mnalotarajia kulifanya kesho. Naitwa Salim Mohamed Chima, ni mwenzenu kutoka Ikungi, Singida. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndugu zangu watukufu mliohudhuria katika hadhara hii tukufu, hapa kuna mashehe wa mikoa watatu, na hawa mashehe wa mikoa watatu, kwa sababu usiku wa leo ilikuwa tunataka tupate baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupata baraka za mtume tumeshamswalia, lakini sasa nataka tupate kalima kwa wote hao watatu. Hatuwezi kuwapangia dakika, wao watasema kadiri watakavyoweza wao. Sasa kwa fursa hii nisiruke kule, nianze na hapa, ndugu yangu Sheikh wa mkoa wa Katavi, lakini ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mteule wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Kakulukulu, nikukaribishe bwana uongee na Waislamu. Na Sheikh mwenyeji hapa akaninong'oneza tuanze na mashehe wa wilaya. Kwa hiyo nikukaribishe mwenyeji mwenyewe ili waanze kutoa
Shukrani Mheshimiwa Katibu, lakini pia utambulisho wako bado. Tumalizie na wewe mwenyewe sasa.
Inshallah. Jamani, mimi naitwa Burhani Mohamed Amri Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida, lakini ni mwenyekiti wa makatibu wa mkoa wa Tanzania.
Asante sana, maana wewe mtu wa itifaki, na ndio maana nitakupa nafasi hii ili itifaki iweze kuzingatiwa. Ndugu zangu Waislamu, mashehe zangu wa mikoa, wa wilaya, viongozi mbalimbali, mashehe hawa wote na wageni wetu kwa ujumla, leo hii, siku ya leo, wapo katika jiji letu la Mwanza kwa ajili ya jambo maalum, na si jingine ni jambo la kongamano kubwa kwa ajili ya kuchangia vituo vya afya. Wameacha harakati zao, majukumu yao makubwa walionayo, wakasema hapana, waje kumuunga mkono shehe mwenzao, kaka yao, shehe wetu mkoa Alhaji Sheikh Hassan Kabeke. Sasa wanayo mengi ya kutuambia, pia kutung'ata masikio juu ya kuliendea jambo hili. Kila shehe aliyopo hapa lazima atasema jambo, manake hawa nyuma yao ni umma. Tunao mashehe wa kata, wenyeji wapo, lakini pia mashehe wa kata wageni katika kata mbili, kata ambayo kwamba ni darasa letu pia ya Mufti Shabani Issa Shaaban Simba ya Shinyanga, ambao wao pia ndo darasa letu sisi mpaka jambo hili la leo tuko hapa ni kwa sababu ya semina zao na darasa zao ambazo tumepita kwao na tukazichukua. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Naomba Anze shekhe wa kata Sheikh Balilusa ataangalia aseme nini, halafu baada ya pale, maanake huyu sote tulikuwa kata, akiwa shekhe wa kata na mimi nikiwa shekhe wa kata ya Kirumba, lakini kwa makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala akasema huku uliko hapana, hebu ndio kwanza. Makadiri ya Allah. Allah anasema inna Allaha yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Sheikh Balilusa, tafadhali. Markaz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa nimesimama kwa ajili ya kutii amri ya shekhe wangu, lakini katika hili na katika siku tukufu ya leo sina la kusema mbele ya wakubwa zangu, mashehe zangu. Wao wana haki zaidi ya kuzungumza katika hafla hii, na sisi tutaendelea kuwa wasikilizaji kwa lengo la kujifunza kupitia kwao. Na kushukuru shekhe wangu kwa ikramu hii na kuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yako njema akulipe mema na akutaje katika majlisi ambazo ni haki kutajwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa maneno yako mazuri kabisa ambayo ni kafia kabisa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Na sasa kwenda kwa mashehe wa wilaya, maanake mashehe wa kata kwa haraka haraka hapa naona takriban wanne wamewakilishwa na Shehe Balilusa. Mashehe wa wilaya naona hapa kwa haraka haraka wako wawili. Sasa nitamwomba kakaangu Shehe Ramadhan kutoka pale wilaya ya Tabora mjini, rafiki yangu wa siku nyingi, wakati yeye akiwa shehe wa wilaya, mimi nikiwa shehe wa kata, huwa anapofika nyumbani kwake hapa Mwanza, huwa anakuwa pia ni muumini wa msikiti wangu ndani ya Kirumba. Kwa hiyo ninapokutana napata faraja kubwa sana, lakini pia yako mengi sana ambayo najifunza kutoka kwake. Nikuombe Sheikh Ramadhani, kile ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu kutufikishia kuendea kwa jambo letu, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Naomba niungane na Sheikh wa kata wa Shinyanga, kata ya Simba. Kwa hakika wakubwa wetu wanakuwa na mashehe zetu wa mikoa, sisi ndio watu sana. Hii ni nafasi yao wao, tena wako watatu hapa. Kwa hiyo naamini na mengi ambayo tutapata. Kwa hiyo mimi niseme nishukuru kupata fursa hii na kunithamini na shehe wangu, shehe wetu wa wilaya ya Ilemela Abdulwahid kupata nafasi hii. Nishukuru shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, Shehe Kabeke, kutuandalia dhikri hii kubwa kwa ajili ya wageni. Mungu ambariki na mtie kila la heri inshallah. Lakini kubwa, hii ni dua ambayo tunasharafu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii kesho inshallah mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo fursa hii ya mashehe, tuachie mashehe zetu ili tupate kustafidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukrani. Naam, huyu alikuwa ni Sheikh Ramadhani kutoka wilaya ya Tabora. Tunashukuru kwa maneno yako mazuri ambayo ni kafia kabisa. Allah akulipe kila la kheri.